Sawa, nitasema alafu nitampa mke wangu nafasi ataeleza. Kwanza nataka kuwafahamu hilo swali ambalo umesema. Niseme katika hali ya ubinadamu, katika hali ya kimungu, it is, yani Mungu alivyotutarajia, hakututarajia leo nianzishe uchumba kesho uvunjike. Ila ukweli ndivyo ilivyo, imetokea. Imetokea kwangu, imetokea kwa mke wangu. Huu sio mfano. This is the truth. Mimi niliwahi kuwa na mchumba, mchumba ulivunjika. Mke wangu aliwahi kuwa na uchumba, uchumba ulivunjika. Katika udhaifu wetu, sio katika mapenzi ya Mungu, no. I completely understand. Ninaamini sikufanya sahihi nilipoingia kwenye ule uchumba wa kwanza. Na katika rehema zake Mungu akanisaidia kuninasua kutoka huko. Akamnasua na yule binti kutoka kwangu. Sio kwa sababu alikuwa mbaya, na sio kwa sababu nilikuwa mbaya. I believe I'm a good husband. Labda atazungumza. Lakini katika udhaifu wetu na katika rehema za Mungu, Mungu akaamua kutusaidia kuachana. So mimi sio muumini wa kulazimisha ndoa, hata kama kila dalili nakwambia this is not right. Eti unang'ang'ania tai ili mradi usionekane kwa mchungaji umekosea. No, tunaweza tukakosea. Sijui, nafikiri nimeiweka vizuri. Ni kweli katika kumaliza biashara kunaleta maumivu, na hasa kama hamkuishi vizuri hapo katikati wakati mkiwa kwenye mahusiano, yani mlivyoanza yale mahusiano hamkuanza sahihi. Kwa mfano, mlichakachuana huko njiani mkiwa kwenye yale mahusiano, mnapo part ways unamwachia mwenzako maumivu, na kama wewe ndio umeinitiate, literally ataonekana kama yeye ni loser, wewe umegain, si ndio? Lakini kama mliishi vizuri, kama katika ile mahusiano mlikuwa mnatembea vizuri na Mungu, mlikuwa mnatumika na mmepata nafasi ya kutafakari, there is a way yale maumivu yanapungua. Lakini bado nazungumza maumivu, mnamalizaje? That's the question, mnamalizaje? Mimi nafikiri kama jambo hilo hamkulianza kihuni, msilimalize kihuni. Bwana asifiwe. Msilimalize kihuni. Nitakwambia mimi nilivyomaliza, si ndio? Nilivyomaliza la kwangu. Nilimuita yule dada. In fact, hatukuanza siku moja. We had a couple of talk. Sio ya mwezi mmoja, sio miezi miwili, sio ya miezi mitatu. Mimi ndo niliinitiate ku part ways. Nasema sisikii amani moyoni ya kuendelea na hili jambo. Sina kitu ambacho ni tangible kinachoshikika cha kusema umenikosea hiki, umenikosea hiki, haufai katika hiki, haufai katika hiki. Lakini somehow somewhere sisikii kama hili jambo lina mbaraka wa Mungu. Na kwa sababu nilikuwa namheshimu yule dada, nilikuwa nampenda yule dada, nilikuwa nimededicate kwa yule dada, nilichokuwa namwambia tuombe hili jambo Mungu apate namna ya kulimaliza. Na yeye ananielewa. Ni experience yenye maumivu. Tukiachana pale nina maumivu na yeye ana maumivu. Hatujalimaliza. Tukafika mahali tukasema nao biashara tuimalize hapa. Tuli attempt zaidi ya mara tatu. Tunaachana, tumekubaliana sasa hili jambo tumelimaliza na tumeomba wawili. Tumeomba hapo tumeondoka. Na kipindi hicho nilikuwa niko chuo kikuu. So marafiki tuliokuwa nao fellowship walikuwa wanafahamu, mchungaji wangu, I mean wazazi nyumbani walikuwa wanafahamu. Hakikuwa kitu ambacho tulikuwa tunakifanya kisirisiri. Tulikuwa kwenye fellowship, watu wa fellowship wanafahamu. Mimi ni kiongozi, sikuwa na dash kwenda kwenye huduma au kufanya kazi ya huduma kwa sababu niko kwenye mahusiano. Everyone alikuwa anafahamu. Lilikuwa ni jambo ambalo nimeliweka wazi. Kwa tukiachana, baada ya masaa machache kuna message inaingia. Hivi ndo tumeachana hivi? Na mimi labda natuma message, nafikiri kama hatujaachana vile. Kwa hiyo siku mbili hapo mahusiano yanarudi tena. Lakini tunajua moyoni natamani nipate kitu ambacho Mungu anakitaka. I don't want kufanya kitu ambacho so hakina mbaraka wa Mungu. Na nikawashirikisha na nyumbani, nawaambia niko haya mahusiano, lakini sijisikii kama, sioni kama kuna nuru katika Kitu. Na nyumbani wananiambia endelea kumwamini Mungu, endelea kumwomba Mungu, Mungu atawapa namna ya kulimaliza. So tulienda, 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 tukafika mahali sasa tukasema, nikasikia amani kwamba enough is enough, we have to finish this business. Hii biashara iishe. Of course, kipindi hicho tulikuwa tuko Mwanza, alikuwa anafanya kazi Mwanza na akawa na safi, akawa amehamia Dar es Salaam, na tuko kwenye hiyo, nikawa namwambia nafikiri hii ndio itakuwa namna nzuri ya kuachana. Ukienda Dar na mimi nikibaki Mwanza, nafikiri itakuwa namna nzuri ya kuachana. Unaona ni jambo tunataka tulifanye, lakini ni jambo lenye maumivu. So baada ya kuwa nimemsaidia, nakumbuka siku nimemsaidia kubeba vitu tukapeleka kwenye basi, akapakia pale Nyegezi, akaondoka. Umefika Dar es Salaam, ndio maisha yanaendelea, ndio. Baadaye nikaanza kupunguza mawasiliano, akituma message sijibu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akasema hivi kweli ndio tumeachana hivi, ndio hivi sasa tumeachana. Nikamwambia kweli nafikiri ndio tumeachana hivyo. I never replied message na nini na nini. Na tukafika mahali fulani alipata maumivu na mimi nilipata maumivu, lakini Bwana baadaye Mungu alikuja akatuondolea. So vitu vitatu ambavyo ningependa kuvisema. Cha kwanza, usimseme vibaya baada ya kuwa mmeachana, usimseme vibaya. Bwana asifiwe. Usimtangaze kwa marafiki, yule alikuwa hafai, yule alikuwa hafai, yule alikuwa hafai. No. Biblia inasema Yusufu akiwa mwenye haki alipotaka kumwacha Mariamu, alitaka kumwacha kwa siri, kwa kuwa alikuwa ni mtu wa haki. Usiende kumsema huyo kijana vibaya, usiende kumsema huyo binti vibaya. Atakaposikia umemsema vibaya, ataumia sana. Lakini pia ukimwacha, jipe muda, give it a time. Usiingie kwenye mahusiano mengine ambayo yataleta impression kwamba ulikuwa unacheza timu zote mbili, ulikuwa na yeye na huku uko na huyu mwingine. Na kitu ambacho nafikiri hatutakifanya, kama una huyu na una huyu, haufanyi kitu kingine zaidi ya uhuni. Huo ni uhuni. Kama una run relationship mbili, yani ikishafika saa 4 usiku una message fulani, una chat kwa fulani, wakati huyu anakujibu unatuma na nyingine tena, huo unafanya uhuni. Si kama mke wangu utatupa uzoefu wako, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru Mr. and Mrs. Pastor Ngeleja kwa kutupa nafasi ya kuongea na vijana. Na vijana, asanteni kwa kuja kwa ajili ya kujifunza mambo mengi pamoja na couple wenzetu. Lakini pia namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mume alionipatia. Kwa kweli sisemi kwa sababu labda niwafurahishe au kwa sababu tumeitwa labda kuongea na vijana. Nasema kutoka moyoni kwamba yani namshukuru Mungu, nina enjoy kwa sababu ndiye Mungu aliyenipa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijafika kwenye ile swali lenyewe haswa, niseme kwamba kwenye relation, nirudi kidogo, narudi nyuma kidogo. Kama nilivyosema kwamba niliwahi kuwa na relation before ya mume wangu. Mimi nikiwa chuoni, kabla ya kuwa chuoni, kwanza mimi nimetoka kwenye familia ya kichungaji kama alivyosema kapo mwenzetu huyu hapa. Mimi ni mtoto wa mchungaji. Kwa hiyo nakumbuka,
Tulibomoa nyumba ya kikuhani, ila tulipita geti la mbele.
kwa hiyo wakati unajua familia watu waliokoka mnahusiwa, mkija likizo sio wakati wa kuondoka. Baba nakumbuka nilikuwa toka form 1, naambia watoto wangu someni, tunakuwa tuko wote, someni, mambo mengine mahusiano sijui nini, wanaume watawadanganya na nini, soma mpaka upate kazi. Ukishapata kazi ndo fikiria kama ni kuolewa kama nini. Kweli linikaa moyoni. Kwa hiyo huko kote nilikuwa napita, yani naona yani kabisa yani hawa yani ni mtu akiniambia kitu naona kabisa huyu yani huyu ni ananidanganya tu. Nashikilia ile neno tu. Namshukuru Mungu kweli nikafika chuoni. Kufika chuoni, kuanzia A level chuoni tulikuwa na kwenye hizi class feta, nilikuwa naitwa mama mchungaji. Yaani kuna asilimia kubwa ilikuwa inaonekana mama mchungaji. Kwa sasa na mimi nikapata rafiki yangu kaolewa na mchungaji, na mimi nikajiposition hivyo kama mama mchungaji. Nikapata mchumba ambaye alikuwa mchungaji. Kwa hiyo nikasema hapa ndo penyewe. Kwa hiyo nikaona basi, kwa sababu nimeshaambiwa siku nyingi na mama yangu alikuwa ananiona kama ninachukua chukua ule moyo wa mama mchungaji. Anasema yani anaona kabisa mimi nachukua. Kwa hiyo alipokuja mchungaji nikasema basi huyu ndo mwenyewe, maana nimeshaambiwa mengi, kwa mimi ni mama Mchungaji. Nikajiposition hivyo. Tukaanza relation. Ni relation ambayo kweli ni mchungaji, lakini sikuwahi kuwa na ile furaha. Sikuwahi kuwa na ile furaha. Tukaenda, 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 tukaenda. Tukaenda, nikaanza kazi. Wakati tulikuwa namalizia chuo nikaanza kazi. Kwanza kazi, lakini bado nilikuwa yani sioni kama kuna sioni mwendelezo kama alivyosema mchungaji. Nikitaka kuintroduce issue kwa ndugu zangu, kwa rafiki, ananiambia hapana, tulia kwanza, sio muda wake. Sasa nimeshamaliza chuo na ndio naenda nakaribia kwenda kuanza kazi, lakini bado naambiwa subiri kwanza, sio wakati. Na yeye ni tayari ni mtu ambaye tayari ana kanisa na nini na nini. Okay, baadaye nikasema sasa Mungu, mbona kama vile sipati ile picha ambayo nilikuwa naitarajia. Okay, mimi sasa nafika kwenye ile point kwamba tunamalizaje. Mimi tulipomaliza nikamwambia Mungu, kama sio kusudi lako basi, yani naomba tu nisaidie namna ya kuimaliza. Mimi niliomba nikamwambia Mungu, namaliza kwa sababu sioni amani, na kama ni la kwako naomba lifufuke. Halikufufuka. Yani likabaki yani lipolipo tu. Yani ni zito, yani ni mzigo mzito, yani hupati ile changamko. Basi namshukuru Mungu, mimi ndo nilianzisha. Nikaanzisha mdogo mdogo kuvunja ile nini mawasiliano, kimya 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 mpaka likaisha. Yaani nashukuru mimi hatukuwa na ule labda mvutano kwamba maumivu, yule kwa nini umefanya hivi. Of course najisikia vibaya, lakini sasa nasema kama kitu ambacho hakisogei kina kazi gani? Hakisogei. Basi mwisho wa siku kikaisha namna hiyo. Sasa nikamwambia sasa Mungu, nikabana na Mungu sasa, Mungu, nimeshaanza kazi, baba yangu aliniambia nikishaanza kazi ndio hivyo. Sasa nipe mtu wa kwangu. Mimi sijui atatokea wapi, awe wapi, awe wapi, awe wapi. Yaani kwa kweli huyo alikotoka ni Mungu anajua. Maana sikuwa na kwamba angalau nimesoma naye, angalau tulikuwa sijui kwenye nini, kwenye fellowship, hamna. Lakini mimi nilimwambia Mungu, ninachokijua sina mtu, wakati wangu umefika, Mungu naomba unipe mtu. Nipe mume, nipe mume. Basi nilipotoka kwenye maombi haikupita mwezi. Haikupita akapatikana. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa naongelea tu kwamba ile kumaliza. Kwa hiyo tulimaliza kwa namna hiyo, lakini nataka kushauri kwamba kumaliza, sisi tumeokoka, si ndio? Kama tumeokoka tumalize kama watu waliookoka. Ukiona kwamba relation sio, yani haiko, sio yenyewe, malizeni kama watu waliookoka, msimalize kipagani kwamba aya kwanza yule alikuwa hivi. Hapana, tumalize kipendwa kama mtu aliyeokoka. Malizeni, ana maumivu yake tu, lakini malizeni kama watu waliookoka na msirushane maneno mabaya wala kutangaziana mambo mabaya. Tumalize kama watu waliookoka, na kama inashindikana washirikisheni. Kuna wachungaji, kuna wazee wa kanisa, kuna watu ambao ni wamewatangulia, wanaweza wakawashauri na mkamaliza vizuri kwa amani, kuliko kumaliza ile kwa namna nyingine ya kidunia, ile inakuwa ni kipagani na haimpendezi